Sasa tunaangazia wastaafu kwa ujumla kupitia MKANA Online TV. Hebu tupate mawili matatu kutoka kwa mstaafu. Mheshimiwa, unaitwa nani?
Naitwa Cosmas Agapiti mwalimu.
Bwana Cosmas Agapiti, huyu ni miongoni mwa walimu aliyefanya kazi na marehemu Mwagula. Kwa hiyo tunataka tujue kidogo wasifu wa marehemu kiasi kwamba amefanya kazi katika serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ameifanyia mengi Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hivi sasa unavyoangalia kupitia MKANA Online TV, tuko live, unaangalia dunia nzima. Niambie vipi kuhusiana, unamfahamu vipi marehemu Mwagula?
Marehemu Mwagula alikuwa ni mwalimu mzuri katika kazi yake, na pia tulishirikiana vizuri kipindi ambacho nilikuwa mwalimu mkuu. Alikuwa anawajibika na alikuwa anapenda sana kucheza na watoto, kuwafundisha maadili mema, hata na mausia ya dini ya Kiislamu na Kikristo, na zaidi sana alikuwa ni mshiriki mzuri katika kusindikiza wafiwa na kuzika walimu mbalimbali. Alikuwa na bidii sana. Hata mimi nimefurahi kwamba leo watu wamejitokeza wengi kumsindikiza Mwagula, kwa sababu hayo ni mavuno ya mapando aliyoyapanda Bwana Rashidi Mwagula.
Sasa tena leo hii hatunaye mwalimu Mwagula, hatunaye mwalimu Mwagula. Leo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemwita katika wito uliokuwa mkubwa kabisa, na wala hatutegemei kumuona tena. Sasa unataka kumwambia yepi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ili aweze kusikia, ili naye marehemu viwanja vyake vya kaburi viwe viwanja vya peponi.
Asante. Nikijua kabisa kwamba msaafu unaagiza kuishi maadili ya Mungu na amri za Mungu. Hata Biblia pia imeagiza kwamba tuishi kwa kufuata maadili ya Mungu. Na kwa leo tumefanya ibada kwa ajili ya kumwafu mwenzetu Mwagula, lakini zaidi sana matendo yake aliyofanya wakati anaishi ndio atakayokuwa amempeleka peponi. Na mimi mstaafu ambaye nimestaafu, ninafuata nyayo za mstaafu na Biblia ili kusudi niweze nikifika mahali sasa, maana Biblia inasema kwamba mwanadamu siku zake si nyingi, akiishi sana ni miaka 70. Basi imefika wakati tumemsindikiza ndugu yetu Rashidi Mwagula, na sisi tujiandae katika wakati wetu ikifika tuweze kusafiri salama kwenda peponi. Amina.
Basi shukrani sana. Haya yalikuwa ni machache kutoka kwa mwalimu mstaafu ambaye aliyefanya kazi na mwalimu Mwagula kwa muda mrefu, na hivi leo siku zake za mwisho zimefika. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemwita wito uliokuwa mzuri kabisa. Kila mmoja ataitwa, kila mmoja ataitikia. Hakuna mtu atakayeweza kuto kuitikia wito wa umauti. Na kama wewe mjanja, kama wewe unaweza, basi kataa kufa. Ukikataa kufa, wewe utaonekana ni bora katika hii dunia, na wala huwezi kukataa kufa. Kufa lazima ufe. Kullu nafsi dhaikatul mauti, kila nafsi itaonja umauti. Ukiwa tajiri utakufa, ukiwa maskini utakufa, ukiwa Mwarabu utakufa, ukiwa Mswahili utakufa, whatever will be, vyovyote itakavyokuwa utakufa. Sasa nini cha msingi huyu tajiri afanye?
Tajiri amche Mungu kwa bidii sana, na mali zake zitakuwa faida kwake, maana asipofanya hivyo maisha ataviacha, lakini ataenda kuulizwa ulifanya nini juu ya mali yako.
Tajiri anatakiwa aogope. Je, huyu naye maskini? Maskini asema yeye kwa sababu maskini hana hofu, Mungu atamsamehe. Kweli maskini Mungu anaweza kumsamehe?
Maskini yeye ni kwa wepesi kabisa maisha yake, akimtegemea Mungu. Mungu ana rehema zote, hasa kwa watu ambao wanyenyekevu. Kwa hiyo maskini anatakiwa awe mnyenyekevu, awe mtiifu, awe mwadilifu, ili Mungu aweze kumwafu.
Sasa ukiwa kama ni mwalimu wa dini, huku unawaangazia watu katika yaliyokuwa mazuri. Mfano, unaweza kukutana na mtu kilema, hana macho, hana lolote lile, vipi anahitajika naye afanye ibada ili aweze kuipata pepo ya Mungu?
Yaani cha kwanza kabisa amwambie kwamba twende msikitini, twende kanisani, ufanye ibada, na kama una shilingi 500, 1000 ukimsaidia, hiyo ni cha pili, lakini cha kwanza aende kwenye ibada.
Ni mimi Abdalla Ahmed Abdalla Mkanalile kupitia MKANA Online TV nikiripoti toka eneo la tukio. Shukrani jazil, shukrani jazil.